Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Mara nyingi sana tumekuwa tukishuhudia Tiffah mtoto wa Diamond pamoja na mwanamama Zari the Boss Lady akiwa analazwa hospitalini mara kwa mara. Mara nyingi sana tulikuwa tunaona Zari the Boss Lady anaposti katika ukurasa wake wa Snapchat, mashabiki wakawa wanajiuliza huyu Tiffah anasumbuliwaga na nini haswa? Nini ambacho kinamsumbua Latiffah wa Diamond pamoja na Zari? Ni kwa nini mara nyingi sana amekuwa ni mtoto ambaye anaumwa mara kwa mara? Ana ugonjwa gani ambao unamsumbua? Lakini siku ya leo baba mzazi wa Tiffah Diamond Platnumz ameamua kuzungumza kwa mara ya kwanza na kuanika kitu gani ambacho kinamsumbua binti yake. Na ukiangalia Latiffah anapendwa sana na Diamond, anapendwa sana na bibi yake, na ukizungumzia watoto ambao wanapendwa sana na familia ya Diamond, basi unaweza ukamtaja Latiffah. Tiffah amekuwa ni mtoto pendwa sana katika upande wa baba yake zaidi, lakini pia tunaweza kusema kwa upande wa mama yake yeye pia ni mtoto pendwa kwa sababu Zari the Boss Lady hana mtoto wa kike mwingine zaidi ya Tiffah, na ndiyo maana Diamond pamoja na Zari jicho lao limeelekea sana kwa Tiffah kwa sababu ni mtoto wa pekee wa kike ambaye wanamtegemea kwa asilimia kubwa sana. Siku ya leo Diamond Platnumz ameamua kutoboa hii siri na kuianika wazi kwa sababu haoni sababu ya kuficha. Mara nyingi sana huyu mtoto tunamuona anapelekwa hospitalini, mara amelazwa, mara hivi mara vile. Mashabiki wakawa wanatamani kufahamu nini ambacho kinaendelea kwa Tiffah, kwa nini mara nyingi sana amekuwa mtoto huyu analazwa hospitalini. Diamond Platnumz ameweza kufunguka na kudai kwamba kitu ambacho kinamsumbua Tiffah anaweza kusema ni ugonjwa wa kurithi, kwa sababu kuna kipindi Diamond aliwahi kuzungumza na kudai kwamba yeye binafsi anasumbuliwa na ugonjwa wa asma. Ugonjwa wa asma tunafahamu kuna namna fulani hivi mtu anakosa hewa, kuna muda tu ghafla huo ugonjwa unatokea, na kuna dawa zao muhimu, dawa zao maalum ambao hao wagonjwa wa asma huwa wanazitumia, na kwa Kiswahili huo ugonjwa unaitwa pumu. Sasa Diamond Platnumz anakuambia kwa watoto wake wote mtu ambaye amerithi huo ugonjwa ni Latiffah. Sasa Latiffah mara nyingi sana amekuwa akisumbuliwa na huo ugonjwa, na kwa mtoto mdogo kama Latiffah amekuwa anashindwa kuhimili ile namna ile hali ikimtokea anashindwa kuhimili, tofauti na mtu mzima. Kuna vile vifaa vyao maalum wanavitumia kwa ajili tu ya kuwasaidia wao kupumua vizuri ikitokea hiyo hali. Sasa kwa Latiffah inakuwa ni tofauti, inakuwa ni mbaya zaidi. Yeye akipata hiyo hali anakuwa ana panic, anaogopa, inakuwa hofu kubwa. Ndio maana mara nyingi sana amekuwa anapelekwa hospitalini kwa ajili tu ya kuangaliwa afya yake, na huo ndio ugonjwa ambao unamsumbua Latiffah, na Diamond Platnumz hajawahi kusema mahali popote na wala hakuwahi kutamani kwamba aweze kuweka wazi kwenye mitandao ya kijamii, lakini baada ya kuona maneno yamekuwa ni mengi sana, baadhi ya mashabiki wakiwa wanabunia tu kwamba huyu mtoto anaumwa kitu fulani, anaumwa kitu fulani. Sasa Diamond hakutaka mtoto wake aweze kupandikiziwa magonjwa ambayo hana. Ameamua kuweka wazi kwamba mtoto wake anasumbuliwa na asma na huo ugonjwa umetokana na familia yao, yeye anao, lakini pia anakuambia kuna baadhi ya ndugu zake wanao huo ugonjwa wa asma, ugonjwa wa pumu. Sasa Latiffah amekuwa ni mtoto ambaye na yeye pia ameweza kurithi huo ugonjwa wa pumu, na ni ugonjwa mara nyingi sana unakuta yanatokea katika kurithi au inatokea tu mtoto amezaliwa hivyo. Ndivyo mambo yalivyo, na Diamond ameamua kuweka wazi mashabiki wasije wakajisumbua kujiuliza sana. Tuachie maoni yako, lakini pia usisahau kubonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa neno subscribe.